Barabara kabisa, ukiwa unaendelea kuangalia matangazo haya ya Duniani Leo hivi sasa, basi tupate habari nyingine za dunia kutoka kwingineko ulimwenguni.
Rais Muhammadu Buhari wa Nigeria ameamrisha kuondolewa marufuku ya utumiaji wa ukurasa wa mtandao wa Twitter nchini mwake, lakini anasema ikiwa tu kampuni hiyo kuu ya teknohama inatekeleza masharti fulani. Marufuku hiyo ilikuwa ingali inatekelezwa hii leo licha ya kwamba Rais Buhari amesema wa Nigeria wanaweza kuanza kutumia jukwaa hilo kwa ajili ya biashara na mawasiliano chanya. Katika hotuba ya kuadhimisha siku ya uhuru ya Nigeria, kiongozi huyo amesema kwamba kamati ya ofisi ya rais imeanza kuwasiliana na wakuu wa Twitter juu ya masuala kadhaa, kuanzia usalama wa kitaifa na ulipaji kodi unaostahiki na namna ya kutanzua ugomvi. Twitter haijajibu bado kuhusu masharti ya rais. Vituo vingi vya mafuta nchini Uingereza vingali vimefungwa hii leo kutokana na ukosefu wa mafuta kufuatia wiki nzima ya taharuki iliyoshuhudiwa ambapo watu wakijaribu kununua mafuta na hata kupigana kwenye vituo hivyo. Madereva walionekana wakihodhi mafuta wakati wengine wanatia ndani ya chupa ya maji baada ya kutokea upungufu wa madereva wa malori kusafirisha mafuta hadi vituoni. Upungufu wa mafuta kufuatia Brexit na COVID kumezusha matatizo makubwa katika baadhi ya sekta za taifa hilo kubwa la tano la kiuchumi duniani. Wajumbe wa pande zinazohasimiana nchini Libya wanakutana kwa mazungumzo mjini Rabat nchini Morocco juu ya sheria mpya ya uchaguzi inayozusha mvutano mkubwa miezi mitatu kabla ya kuitisha uchaguzi mkuu nchini humo. Wajumbe kutoka Baraza Kuu la Taifa ambalo ndilo Senate na Baraza Kuu la Bunge wanajadili juu ya sheria ya uchaguzi iliyoidhinishwa tarehe 9 Septemba na rais wa Baraza Kuu la Bunge mjini Tobruk bila ya kupigiwa kura na kupingwa na Senate lenye makazi yake mjini Tripoli. Mauritius imefungua mipaka yake kwa watalii waliochanjwa kikamilifu baada ya kufungwa kwa miezi 16. Watalii wanaowasili wanakaribishwa wanacheza dansi wa mtindo wa sega katika uwanja wa kimataifa wa Port Louis, ambako mtu anabidi pia kuonesha amepimwa na hana ugonjwa wa COVID-19. Wageni wanaoingia wanaruhusiwa kutembelea kila pembe ya kisiwa hicho. Utalii ndio nguzo kuu ya uchumi wa Mauritius. Janga limesababisha hoteli nyingi kufungwa, wakati nyingine zikitumiwa kama vituo vya kuwaweka watu karantini. Idadi ya watu wanaowasili katika kisiwa hicho cha bahari ya Hindi ingali ni ndogo na hoteli zinapata hadi asilimia 40 tu ya wateja kwa hivi sasa.